Miongoni mwa wachezaji hatari zaidi ambao timu ya Simba Sports Club inawaangazia kwa jicho la upekee, na huenda baada ya miaka miwili mitatu mpaka miaka kadhaa hivi ambako ataongezewa mkataba zaidi, tutaona na tutarajie kuona hatari na rekodi nyingi ambazo mchezaji huyu atakuwa amezitengeneza. Kuna mchezaji anaitwa Jean Ahoua ambaye ni mchezaji hatari zaidi kutokea klabuni Simba Sports Club. Mbali na yeye bado pia kuna wachezaji wengine wengi, lakini jicho la mwekezaji Mohamed Dewji, ni maanisha Mo almaarufu kama bosi huyu wa Mohamed Enterprises ambaye ni mwekezaji wa asilimia nyingi sana klabuni Simba. Yeye kama mwekezaji tunajua siku zote lazima awe focused na malengo yake zaidi yatazamie kwenye kile ambacho anakilenga kufanya vizuri kwa timu, kwani Simba ikifanya vizuri basi ndio mafanikio mazuri kwa wawekezaji, lakini pia na mashabiki. Ukiangalia Simba iliyopita ilikuwa haiko kwenye format nzuri kama vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakizoea ama kuipenda timu yao ya Simba, na ndio maana tumeona katika zile sajili zilizopita Simba iliweza kuparanganyua timu karibuni yote, yani waliobaki ni wachezaji wachache sana ambao wanafahamika na sio wageni, lakini wengi ukitazama ni wachezaji ambao wamekuja kukiunda kikosi kipya cha timu ya Simba. Na baada ya hapo pia tuliona kocha mpya wa Simba akija, kocha Fadlu, ambaye kocha huyu ni mwalimu bora kabisa aliyejiwekea rekodi za kipekee yake, na inatarajiwa kwamba Fadlu aje kubadilisha mifumo pamoja na Simba yote kwa ujumla. Na kwa hakika tumeona namna ambavyo mwalimu Fadlu amekuwa na tekniki pamoja na skills tofauti tofauti za kuhakikisha kwamba muunganiko bora wa kikosi cha Simba kinazidi kuimarika, na vile ambavyo mashabiki wamekuwa wakisisitiza na kuomba na kutoa ushauri imeonekana pia yakiwa yanafanyiwa kazi kwa baadhi ya matawi ambapo wahamasishaji wa Simba lakini pia na msemaji Ahmedally amekuwa akiyatembelea matawi hayo kwa baadhi ya mashabiki, nao pia wameonekana kuridhishwa, na sasa hivi furaha ya Simba tunaona imerejea. Sasa mengi bado yanaendelea kutajwa na kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Mojawapo ya vitu vingine ambavyo vinatajwa zaidi ni kuhusiana na hili sakata la Haji Manara.